Na leo ni siku nyingine ya kihistoria na faraja katika safari yetu ya kukamilisha mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere hatua kwa hatua. Mradi huu unatoa ujumbe duniani kwamba Tanzania inaweza kutekeleza mambo makubwa ya kuweza kubadilisha hata taswira yake na ya ulimwengu, kwani bwawa hili linaonekana kutokea anga za juu kabisa na kuweza kuwa na alama katika ramani mpya ya dunia. Napotaja mabwawa makubwa ya kufua umeme duniani, bwawa hili nalo linaingia kwenye orodha hiyo. Mradi huu utatuletea umeme wa uhakika kwa ajili ya maendeleo endelevu na kwa ajili ya kutimiza ile ndoto ya kuwa na mradi wa aina hii iliyokuwepo tangu tulipopata uhuru. Hivyo basi, hatuna budi kuwashukuru wote waliozaa fikra hii na kushiriki katika utekelezaji wake kwa nyakati na namna mbalimbali kama ilivyoelezwa na mtendaji mkuu wa TANESCO ndugu Maharage, kuanzia wazo wakati wa Mwalimu Nyerere hadi utekelezaji. Binafsi, kabla sijaja hapa, nilipata fursa ya kutembezwa maeneo mbalimbali ya bwawa hili na nimeona kazi kubwa na nzito iliyofanywa na wakandarasi, consultant, lakini na ndugu zetu wa Kitanzania, mainjinia na wengine wote walioko kwenye mradi huu. Ni kazi kubwa yenye ubora na viwango vinavyotakiwa. Lakini hatuwezi kuzungumzia mafanikio haya bila ya kuwakumbuka wengine. Kama ilivyosemwa hapa, utekelezaji wa mradi huu ulianza na fikira mara tu baada ya uhuru, kipindi cha Mwalimu Nyerere. Lakini wengine wote walifanya kazi ya kutekeleza, lakini kwa wakati mbalimbali na hali za uchumi mbalimbali, na haikuwezekana kwa wakati na hali za wakati huo. Ilipofika awamu ya tano, na kwa kusukumwa na wito wa kimataifa wa kutakiwa kutengeneza umeme jadidifu, umeme unaotokana na maji, upepo, jua na mambo mengine, basi nchi yetu chini ya uongozi wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli katika awamu ya tano, Tanzania oye! Katika awamu ya tano tukasema liwalo na liwe, lakini azma hii ya Mwalimu lazima tuitekeleze. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia mafanikio haya bila kutaja, pamoja na jitihada za katikati, lakini fikra za Mwalimu na aliyeanzisha utekelezaji wa mradi huu. Nakumbuka mikiki iliyokuwepo wakati ule, nakumbuka sabotage zilizofanywa wakati ule, lakini kwa umahiri na ukakamavu marehemu akasema tunaendelea na tunafanya. Kwa hiyo mafanikio yaliyopo leo yana chanzo. Waswahili wanasema hakuna mapana yasiyo na ncha. Kwa hiyo ncha ya mradi huu ni Mwalimu Nyerere, lakini na utekelezaji ulianza hapo. Kwa hiyo niwaombe muungane nami tuwaombee Mwalimu Nyerere na marehemu Magufuli mapumziko ya amani. Amin. Ndugu zangu, niendelee kuwapongeza sana Wizara nzima ya Nishati chini ya uongozi wa Mheshimiwa January Makamba, lakini pia nawapongeza bodi ya TANESCO ikiongozwa na Mzee Omar Issa, management ya TANESCO ikiongozwa na ndugu Maharage Chande na wote wanaosaidiana nao kwa kazi nzuri ya usimamizi na utekelezaji iliyofanywa au inayoendelea kufanywa.
Aidha, namshukuru pia Katibu Mkuu Kiongozi ambaye naye alisimama imara kuhakikisha kamati mbalimbali za kitaalamu zinafuatilia ubora katika ujenzi wa mradi huu. Aidha, napenda niungane na waziri kuzishukuru kampuni, mabenki na wadau wote wa maendeleo wanaoshirikiana nasi katika mradi huu. Hawa ni pamoja na ubia wa kampuni za Arab Contractors na Elsewedy Electric, lakini pamoja na Sheka Consultancy Group zote kutoka Misri na Nanjing Electric Group na Exim Bank zote kutoka China. Lakini pamoja nao na washukuru pia TANAPA, TAWA, TFS, TANROADS, vyombo vya ulinzi na usalama na wengine wote wakiwemo wale wafanyakazi 12,000 ambao baadhi yao wako hapa. Hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Na kwa muktadha huo, naishukuru pia serikali ya Misri kwa kuwa pamoja nasi, na nimuombe waziri wa mambo ya nje wa Misri ndugu yetu Shukri atufikishie salamu zetu za shukrani kwa Rais Abdel Fattah El-Sisi wa Misri kwa ushirikiano mkubwa anaotupa katika kuhakikisha mradi huu unatekelezwa ipasavyo. Nataka nithibitishe maneno ya Waziri Makamba kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja nimekutana na Rais El-Sisi mara mbili na kupeleka mara moja mjumbe maalumu, na mara zote amekuwa akijua, mara zote nilizokutana naye alikuwa ananiambia maendeleo ya mradi anayajua pale alipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Shukri, tafadhali tufikishie salamu zetu. Ndugu wananchi, kama ilivyoelezwa, shime ya utekelezaji wa mradi huu ilianza mwaka 2017, lakini Disemba 2018 ambapo kazi ya ujenzi ilianza rasmi baada ya serikali ya Tanzania kuipatia kandarasi ya ujenzi wa ubia kampuni za Arab Contractors na Elsewedy Electric kutoka Misri. Nimeelezwa na mmesikia hapa kwamba hadi sasa kazi imekamilika kwa asilimia 78.68, na kinachoendelea ni hatua za mwisho mwisho ambazo zaidi ni kufunga mitambo ya kufua umeme na vifaa vingine kabla majaribio ya kuiwasha. Hii ni hatua kubwa hasa tukizingatia changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa nyakati mbalimbali wakati wa utekelezaji wa mradi huu. Lakini hapa mniruhusu nimshukuru Mungu kwa kunipa idhini mimi Samia Suluhu kama kiongozi wa nchi hii, kunipa idhini na uwezo wa kuendeleza mradi huu. Imesemwa hapa wakati napewa jukumu la kuongoza nchi hii, mradi huu ulikuwa kwenye asilimia 37, na leo kwa dhati kabisa namshukuru Mungu wangu na napata faraja kuona mradi huu uko kwenye asilimia 78.68. Na nataka mto Rufiji imekuwa ni kupitia daraja la Mkapa. Kupitia bwawa hili tumejenga daraja kubwa na bora zaidi kuiunganisha mikoa ya kusini. Kilichobakia sasa ni barabara. Nielekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hasa TANROADS, kuandaa mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Chalinze hadi Utete kupitia kwenye daraja hili. Lengo ni kwamba mtu anayetoka Lindi au Mtwara kwenda Dodoma, Iringa au Arusha na kwengineko hatakuwa na haja ya kupitia Dar es Salaam. Kwa hiyo njia hiyo, barabara hiyo itafupisha sana safari za watu wa kusini. Jambo jingine muhimu ni kwamba maji yanayopita hapa ni mengi sana na yanaweza kusaidia mahitaji ya maji safi na salama katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Kwa hiyo nimwelekeze Waziri wa Maji kwamba DAWASA aitake DAWASA kuangalia namna ya kuyatumia maji haya ya mto Rufiji, na hivyo basi ujenzi wa bwawa hili Utoe fursa ya kuanza mipango ya ujenzi wa kituo cha kupokelea maji ya mto Rufiji katika eneo la Mloka ili maji hayo yasafishwe na yatumike katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Swala hili ni muhimu sana kwa sababu hatuwezi tena kutegemea mto Ruvu kutosheleza jiji la Dar es Salaam, na hasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tuna mipango ya muda mrefu ya kujenga bwawa la Kidunda ili kuunganisha nguvu kwenye jiji la Dar es Salaam. Sasa wakati tukisubiri ujenzi wa bwawa la Kidunda ambao litachukua si chini ya miezi 48, niombe sana maji ya mto Rufiji yatumike kupeleka miji katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Ninaamini kwa wingi wa maji haya yaliyopo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pengine tutaweza kuyafikisha hadi kwenye maeneo yenye shida kama Tanga na Morogoro, na inawezekana. Ndugu wananchi, manufaa ya bwawa hili katika nyanja zote yatawezekana tu kama tutatunza mazingira katika vyanzo na mabonde ya mito inayoleta maji hapa bwawani. Hapa nataka nisisitize umuhimu wa kutunza mazingira, kwani huu mradi tumeujenga kwa gharama kubwa na kwa kujinyima vitu vingi muhimu. Itakuwa ni dhambi kubwa kama hatutatimiza malengo yake kwa sababu ya uzembe na ubinafsi wetu.